Habari ndugu mtazamaji ambaye unafuatilia taarifa mbalimbali kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa. Leo niko mbele yako, naitwa Dr. Nabwera na wengi wanapenda kuniita Dr. Faith. Hapa Mkwawa mimi ni coordinator wa kitengo cha unasihi pamoja na ushauri, lakini pia mimi ni mtaalamu wa mahusiano. Kwa hiyo leo nitakuja kuongelea vitu vichache sana ambavyo vinafanyika kwenye chuo chetu hichi kishiriki cha Mkwawa kwa habari ya afya za akili za wanafunzi na utulivu wao katika kujifunza. Sasa kabla sijaenda huko kuelezea, ninapenda niwapongeze wanafunzi wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Mkwawa kwa jinsi ambavyo wamekuwa na mijadala mbalimbali kwenye vyombo mbalimbali vya habari. Nimewafuatilia na kilichonipelekea leo na mimi nikasema ngoja nijitokeze ni kwa sababu nilifuatilia mjadala wao wakiwa wanazungumzia changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wakiwa hapa chuoni. Waliorodhesha changamoto mbalimbali ambazo hizi changamoto kimsingi sio zinatokea tu hapa kwetu, hapana. Hizi changamoto zinatokea kwenye vyuo vikuu vyote duniani. Ukienda pande zote za dunia, wanachuo wanakumbana na changamoto hizi ambazo mlizizungumza, japokuwa zinaweza zikawa zinatofautiana kulingana na mazingira yao, lakini nitazisema. Mlisema kwamba mkiwa chuoni mnakumbana na tatizo la mahusiano, hasa hasa katika kuchagua. Wanachuo wengi hawajui nani awe rafiki yake, sio rafiki tu, rafiki wa kimapenzi. Na nimegundua kwamba mnasema changamoto kwa sababu wengi katika makuzi yao kwa walikotoka hawakujifunza jinsi mahusiano haya ya kimapenzi yanavyotakiwa kuwa, kwa sababu yanakuwa kulingana na kacha, yanakuwa kulingana na kacha. Tunavyosema kacha ni mila hizo na desturi, lakini wanachuo hao wanakuwa wametoka kwenye jamii mbalimbali. Kuna mambo ya dini, kuna mambo ya makabila, yote haya yana namna yake mbalimbali ya kuwafundisha hawa wanafunzi wetu au hawa vijana namna ya kujiingiza kwenye hayo mahusiano. Kwa hiyo nilichogundua ni vijana wengi wanakosa hiyo elimu ya kutosha. Lakini mkasema kwamba mna changamoto ya kutengeneza marafiki, marafiki tu wa kawaida, kwamba ni nani awe rafiki yako ambaye utashirikishana naye kwenye kujisomea, kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, yani kwenye entertainment na kujamiana, kwa sababu ni lazima mtu awe na rafiki ambaye watashare mambo mawili matatu. Lakini mlisema mna changamoto pia ya namna ambavyo mnashindwa kucontrol maboom, hasa hasa pale ambapo unakuta familia inasema sasa hivi Mwajuma unapokea mshahara, kwa hiyo mshahara huo unaleta na nyumbani, nyumbani hawajui kama hilo ni boom linakusaidia katika usomaji. Hizo sasa tutaziongea baadaye. Kwa hiyo leo ninataka niseme vitu vichache tu kwamba kwa sisi hapa Mkwawa tumejipanga vizuri. Ikiwa kama mwanafunzi anakumbana na hizo changamoto, naomba nikupe tu habari njema kwamba wanafunzi wetu wanapoingia tu mwaka wa kwanza chuo kutambua changamoto hizo, manake chuo kimezitambua hizo changamoto muda mrefu tu na kikaona ni bora kiweze kuwasaidia wanachuo mapema. Cha kwanza, chuo kimewaandalia wanachuo wetu au wanafunzi wetu ma academic advisors. Hawa washauri wa kiacademics chuo kimewaandaa makusudi kabisa ili mwanafunzi aweze akaonane na yule academic advisor wake. Wakati anaongea naye, academic advisor anaweza akagundua changamoto alizonazo mwanafunzi, kwa sababu mwanafunzi akiwa na changamoto yoyote, ukiwa unaongea naye kuna kitu fulani unakitambua. Kwa hiyo wanafunzi tunawahimiza, Nendeni mkawaone ma academic advisor wenu. Wale sasa akikuona una changamoto yoyote atakupeleka mahala ambapo panahusika. Lakini Chuo Kikuu cha Mkwawa kina ofisi. Kwa mfano ni kama nilivyojitambulisha kwamba mimi ni coordinator wa ofisi ya unasihi pamoja na ushauri. Tuna ofisi ya unasihi na ushauri. Kwa hiyo ofisi hii iko wazi kwa ajili ya kupokea wanachuo na kuwashauri mambo mbalimbali. Sio mambo tu ya kielimu ya namna gani ufaulu physics, mathematics au ufaulu curriculum, ufaulu saikolojia, hapana. Ofisi hii iko kwa ajili yako. Pale utapata ushauri wa kifedha, utapata ushauri wa namna gani rafiki yupi uende naye, ushirikiane naye. Pale utapata ushauri wa mahusiano ya kimapenzi. Wakati gani ujiingize kwenye mahusiano ya kimapenzi, na wakati upi sio sahihi, na nani sasa uhusiane naye mpaka wapi. Sawa jamani. Lakini ofisi hii tunashauri mambo ya kijamii kwa ujumla wake. Kwa mfano kama wewe unapata shida ya wazazi wako, tutakushauri namna gani ya kujitambua we mwenyewe. Kwa sababu nimekuja kugundua wanafunzi wengi wanakuja chuo wanauelewa mdogo wa kujitambua wao wenyewe ni kina nani. Unajua, nikwambie mwanachuo, nikwambie mwanafunzi, maana najua hapa hii itasikilizwa na mwanachuo kutoka vyuo vingine mbalimbali hapa Tanzania, vikuu na vya kati. Nataka nikwambie mwanachuo, unapokuja chuo ni jambo la muhimu sana kujitambua wewe ni nani. Kwa sababu unapojitambua wewe ni nani, unataka nini huku duniani, unataka usome mpaka wapi, na hiyo elimu unataka ikusaidieje. Haya maswali ukiweza kujiuliza yatakusaidia sana katika kufanya maamuzi mbalimbali ukiwa chuo. Maamuzi hasa hasa ni nani uende naye, kwa sababu vision zako, mission zako ulizonazo, purpose yako ulionayo ndio itakao kusababisha wewe rafiki yako awe nani. Kwa hiyo mara zote utahakikisha unakuwa na rafiki ambaye atakuwa anaisapoti au anaikuza ile vision na mission yako. Lakini tuna ofisi ya diversity na mambo ya gender. Kule ile ofisi iko wazi ikiwa inakaribisha wanafunzi ambao wameshajiingiza kwenye mahusiano. Mchumba wako au boyfriend wako anakupiga mpaka anakutoa damu, mpaka anakung'oa meno. I say usikae na hilo jambo. Why? Ofisi zipo wazi muda wote, na ofisi ziko kule kama unaelekea kituo cha afya. Kuna lile jengo la mnaliita jengo la ASAS, lakini sisi tunaliita ni Gender and Diversity Unit. Lile jengo liko pale, kuna ofisi mbili za muhimu sana ambazo unapaswa kuja uwe na tatizo au kabla ya tatizo. Ukiwa na swali lolote njoo pale, utakutana na director wa Gender and Diversity, atakuelekeza mambo mengi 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 ya nini ukifanyiwa hii ni ukatili, kipi ni sahihi kwako, kipi sio sahihi. Lakini pale utakutana na ofisi ya ushauri na unasii. Ukiwa na changamoto yoyote tunaongea, njoo tuzungumze, njoo uzungumze na Dr. Faith, njoo uzungumze kwa habari ya nini kinakusumbua, stress ipi inakusumbua, rafiki yupi uende naye, nini ufanye, wakati gani, somo lipi linakusumbua, tutakusaidia ukamwone mwalimu nani kwa wakati huo. Lakini tuna kitu chombo chenu wenyewe wanachuo hapa kwetu Mkwawa sisi tunakiita Daruso, Daruso Muse. Daruso Muse pale wapo mawaziri lakini wapo wabunge ambao wale unaweza ukawaona kama unaona aibu kuja kwa walimu moja kwa moja, kuja kwa mshauri moja kwa moja, ukimshirikisha jambo lako atakwambia nani uende ukamwone. Lakini sisi tunaruhusu pia ukiwa na jambo lako dukuduku unaandika ka message hata kwa kwenye karatasi unaingiza chini ya mlango wa mnasihi, chini ya mlango wa director wa diversity, chini ya mlango wa mwalimu yoyote, atakusaidia. Usikae na dukuduku lako. Lakini ninashauri pia usiache kwenda kuwaona ma academic advisor wako ili kwamba uweze kuanza kupata majibu taratibu. Vipindi vitakavyofuata nitakuja na namna gani sasa ya kutambua mambo ya mahusiano, Namna gani ya kutambua nani mahusiano yapi unayaona ni sahihi, ni mazuri. Sio tu mtu mvulana akakwambia nakupenda tayari umeshahamia geto kwake. Hapana. Mwanamke lazima ujue thamani yako. Mtoto wa kike lazima ujue thamani yako. Wewe sio tu wa kuhamia kwenye mageto ya wanaume. Na mwanaume lazima ujue thamani yako. Wewe tu sio wa kuvamia kila mwanamke. Hapana. Endelea kutufuatilia na utaendelea kupata masomo mengine mazuri zaidi. Asante sana kwa kunisikiliza. Nikutakie siku njema.